Hautapita tena hapana usiku kwa mji wa mwangaza, hapana usiku, hautapita tena hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Jua hapana usiku. Yesu ni Yesu ni nuru kweli, hapana usiku. Jua hapana usiku. Yesu ni nuru kweli, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku, hapana usiku, hapana usiku,
Kwa mujibu wa ratiba yetu,
Ndio umelala huko? Ndio umelala huko?
baada ya mwili kufika hapa,
Baba, tuliishi kwa amani miaka yote, kwa upendo.
naomba mtuvumilie kidogo, ratiba yetu imebadilika kutokana na mazingira jinsi yalivyo.
Leo ameniacha. Mungu mpokee mume wangu.
Kwa hiyo tuna muda mchache kidogo tutapata chakula.
Mungu mpokee mume wangu. Mungu mpokee mume wangu.
Baada ya hapo tutaendelea na mambo mengine.
Baba huyo alikuwa hana neno na mtu.
Tuvumilie kidogo, naomba tuweka sawa pia kwa ajili ya chakula. Baada ya hapo tule chakula, afu mambo mengine yatafuata baada ya muda mfupi sana kuanzia sasa.
Picha inacheka kama kwa tunachekeana siku zote.
Tukiwa hapa nyumbani Kwa marehemu tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu kueleza kuhusiana na walivyomfahamu marehemu.
Hapana.
Lakini pia hapa ninaye ni mnenaji wa familia, lakini pia akiwa ni mtoto wa marehemu baba yetu Fratern Lesaito. Atajitambulisha kwa majina yake ni nani na atatuelezea kwa ufupi kuhusiana na historia fupi ya marehemu baba yake.
Obedi, popote ulipo,
Habari?
Salama tu, habari za kazi.
tunakuomba hapa.
Njema, poleni sana na msiba.
Asante sana. Asante.
Fahamu kwa majina yako.
Kwa majina anajulikana kama Freddy Fratern Lesaito Kiwango, ni mtoto wa marehemu mzee Fratern Lesaito Kiwango na nawakilisha familia katika mahojiano haya. Ndio.
Marehemu baba yako unaweza ukamzungumziaje? Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwa kweli kikubwa ambacho nakikumbuka kwa baba yetu mzazi, kwanza ni kikubwa kabisa, kwanza ni moyo wake wa huruma na jinsi alivyoweza kuishi na watu wa kila aina pasipo kujali kwamba labda huyu ana nafasi gani katika jamii au ana uwezo gani wa kifedha na vitu kama hivyo. Alijaribu kuishi na watu wote katika hali ya usawa, na hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho hata mimi nimekichukua kama hazina kutoka kwake. Lakini si hivyo tu, kwa sababu mzee wetu pia alikuwa ni mmoja wa wale wapiganaji waliopigana vita ya Uganda, Kagera. Kwa hivyo ni moja, naweza kusema ni moja ya mashujaa, na katika maisha yote ametufundisha maisha ya ukakamavu, maisha ya kupambana, ametufundisha kazi nyingi za mikono. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba kwa kweli ameturithisha vitu vingi hata kabla umauti haujamfika, tayari tulikuwa tumeshavipata vitu vingi sana kutoka kwake ambavyo ni zaidi ya urithi wa mali ambazo zinashikika na kuonekana. Ndio.
Mpaka anafikwa na umauti alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mpaka umauti unamfika mnamo tarehe alfajiri ya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2021 alikuwa ameshatimiza miaka 71, kwa sababu kwa haraka haraka tukipiga alizaliwa 29 mwezi wa 9 1949. Kwa hivyo ni miaka 71, ndugu mtangazaji. Ndio.
Marehemu baba alikuwa ni kapteni wa jeshi. Labda kuna mtu ambaye amefuata nyayo zake katika familia.
Kimsingi kuna mdogo wetu wa mwisho ambaye anafuatafuata hizo nyayo, japo si sana kama mzee alivyokuwa katika namna ile, japo naye alikuwa anajaribu kufuata hizo nyayo, lakini yeye alikuwa ni afisa wa polisi, mzee alikuwa ni mwanajeshi wa JW, Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ndio.
Lakini pia nimeona kwenye ngazi ya siasa alikuwepo pia. Pengine kuna mtu katika familia ambaye ana nafasi au ana zile chembechembe za usiasa ndani yake.
So far kwenye familia wengi ni wazungumzaji, kwa sababu mzee wangu alikuwa mcheshi sana. Kwa hivyo wengi tunaweza kusema kwamba ni wazungumzaji na wanenaji wazuri katika hadhara, lakini ambaye ameingia kabisa kwenye siasa moja kwa moja so far mpaka sasa hivi hamna, japo mama yetu pia naye aliingia katika ngozi za siasa miaka fulani, lakini akaamua kupumzika kutokana na majukumu mengine ambayo yalikuwa yanambana. Kwa hivyo mtu ambaye yupo kwenye siasa moja kwa moja mpaka sasa hivi kusema kweli mtangazaji hakuna, lakini endapo ikitokea nafasi ya kuingia kwenye siasa, nadhani karibia sote tuna uwezo wa kuweza kulibeba hilo gurudumu na kumwenzi mzee wetu katika nyanja ya siasa.
Basi wewe ukiwa kama mzungumzaji wa familia, tupate utaratibu kwamba baada ya hapa itakuwaje? Utaratibu mzima kuanzia hapa.
Utaratibu mzima, ibada mazishi itakuwa kuanzia majira yale ya saa 6, na baada hapo itafanyika ibada kwa masaa kadhaa pamoja na ratiba nyingine za kimazishi, lakini pia tutampeleka kumpumzisha mzee wetu katika nyumba yake ya milele majira ya jioni saa 9 alasiri ndipo tutakapompumzisha mzee wetu. Kwa kweli ni pigo ndugu mtangazaji, naweza kusema ni pigo, lakini Bwana ametoa, Bwana ametoa. Muda mwingine naweza ukasema kwa nini imetokea, lakini tunamwachia Mungu. Na niseme tu kwamba hichi kilichotokea Pia kinatujenga katika kiimani pia na kinatufanya tumpende Mungu zaidi na si kumlaumu.
Mwenye gari Noah. 45 BBE. Naomba ukampishe mwenzio ili kutoa foleni hapa mahali paki gari.
Kwa hiyo inatupa nguvu ya kusonga mbele kwa yale ambayo mzee ameyafanya, tutayaenzi kwa vitendo ili kumwadhimisha siku zote. Ndiyo mtangazaji.
Asante sana na poleni sana.
Asante sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu Fratern Kiwango aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia
Katika unyonge wangu, ewe kinga yangu, ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
toka kilindini nakulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu.
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Kama wewe ungehesabu maovu, kama wewe ungehesabu, kati yetu sote nani angesimama?
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Fratern Kiwango. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu ya kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Sasa tupeleke mwili wa marehemu sehemu ambapo ibada ya misa itafanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusimame sote, labda kama una matatizo ya miguu, umekuja kwenye misa kumwombea mpendwa wetu, basi naomba tushiriki sote, hata kama sio wa imani hii, Tushiriki kumwombea. Tuendelee kwaya na ukimya.
Ee Bwana, sikiliza sala yangu, kwako kila mwanadamu akimbilia.
Sikiliza
Umpe Bwana raha ya milele, mwanga wa milele umuangazie. Umpe Bwana raha ya milele, mwanga wa milele umuangazie.
Yapasa kukusifu e Bwana na kukutolea sadaka.
Umpe Bwana raha ya milele, mwanga wa milele umuangazie. Umpe Bwana raha ya milele, mwanga wa milele umuangazie.
Leo tumekutana hapa katika misa hii takatifu kumwombea ndugu yetu, baba yetu, babu yetu, mpendwa wetu Fratern Kiwango. Ni tukio muhimu sana kwa ajili ya sisi sote, kwa ajili ya marehemu, familia yake na ndugu zake, kwamba kanisa zima linamsindikiza ili baba ampokee, awe na huruma. Ndugu zangu, tukiwepo hapa sisi wote ni tukio muhimu kwa kuwa Bwana anazungumza pamoja nasi kama tulivyosikia katika masomo. Bwana anazungumza pamoja nasi kama alivyokuwa anajadiliana pamoja na Martha, na sisi tuko mbele yake kama Martha na Mariamu. Mungu atujalie sisi sote huruma yake, neema yake, upendo wake na Roho wake Mtakatifu, ili tuweze kutubu na kuwa waaminifu kwake. Tumsifu Yesu Kristo.
Vijana tugeuze jeneza hapa ili tuwe kwenye mtindo ambao utakuwa rahisi kwenye kuaga na kuondoka. Na tukiondoka hapa tumemaliza. Sasa naomba niwaite ndugu ili waweze kuaga. Samahani. Naomba nitaomba kwaya itakuja kusogea hapa wakati ndugu wanapita wanaaga. Kwaya waje, wakati mnaimba msimame hapa. Sogeeni hapa kwaya. Msogee kidogo huko. Naomba wale wanaosaidia ndugu, tafadhali naomba mje hapa tuanze kuwaleta ndugu ili tuweze kuaga. Ndugu wengine wote wa mbalimbali wale kabisa na nini, sogea hapa tuanze kuaga. Naomba wale wengine wote ambao naomba tuanze. Anzeni wa nyuma. Mama atakuwa wa mwisho na wengine wote watakuwa wa mwisho. Anzeni. Naomba msimame wa nyuma wote. Simameni juu, wasaidieni wasimame ili tuweze kuaga. Wa nyuma wasimame. Tuanze kuaga. Haya. Jamani wapendwa, naomba mje mbele huku. Na mtoe nafasi hapo. Naomba watu wapite, mpishe. Pishe kidogo hapo. Haya.
Ili tuingize kwenye gari na Freddy. Kichwa kiangalie huku. Kichwa kiangalie huku. Kichwa kiangalie huku. Kichwa kiangalie huku.
Mungu ndiye anayenisaidia.
Sasa huyo asogee.
Sikiliza, ngoja, sikiliza, naomba tusikilizane.
Wewe sogea. Msikilizeni huyu hapa.
Tusikilizane. Ile jeneza liingilie kule, watu wapokee huku na huku.
Okay.
Liingilie kule, watu wapokee huku na huku.
Nyuma, nendeni kule. Sogeni kwa tuende kule. Sisi tujipange huku na kule.
Ukiona mbali
Jeneza litembee peke yake. Jeneza mtembeze jeneza.
Weka juu ya
Haya, pokea.
Imezidi bwana.
Tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Uzipokee kazi zao njema. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Tuwaombe wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. E Bwana, tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni uvumbi, utarudia kwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Wekeni mstari hapa, tuweke mstari. Tunaongozwa na viongozi wanatuambia tuweke mstari. Shika kabisa udongo. Waelekeze watu kule udongo.
Kitanda changu na blanketi langu ni udongo mzito wanielemea, hakuna mlango na madirisha, kitanda changu na blanketi.
Naomba mama aje hawa kwanza kuja kuweka shada. Naomba shada la mama lije. Wenye mashada asogee karibu hapa.
Haya, tunaomba mama uanze, utaweka. Watafuata watoto wa kiume na wake zao na watoto wa kike na waume zao. Wote mama tutaongozana hapo. Watoto wa kiume na wake zao. Fredi. Haya. Watoto wa kike pia na waume zao. Watoto wa kike na waume zao. Watoto, sijasema wajukuu bado. Nimesema watoto. Haya. Sio mmoja wako wawili. Hii hapa. Watu wote. Wote. Haya, tembea. Haya. Dada wa marehemu. Dada wa marehemu. Dada wa marehemu. Kaka wa marehemu Boniface. Mzee, wewe ndo kaka marehemu. Mwakilishi sawa. Alafu kuna kaka mwingine wa marehemu mzee Lujuo. Uko na mama huko peke yako. Wajukuu wote. Wajukuu wote. Shikeni wote, shika pamoja. Shika pamoja. Haya. Njooni hapo. Sogea mbele. Alafu watoto wa mama mdogo. Watoto wa mama mdogo na waume zao, kama una mume wako unakuja naye hapa. Wapwa wa marehemu. Wapwa. Wapwa wa marehemu Emmanuel na wengine wote. Wapwa wa marehemu na wengine Emmanuel na wengine wote. Watoto wa kaka yake na marehemu Boni tena na wenzake. Sasa
Basi karibu sana Baba Shemasi.
Tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote milele watabuni. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka.
Raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amin.
Raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amin.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amin.
Bwana awe nanyi,
Awe rohoni mwako.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amin.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Unitikie nikuitapo, umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza sala yangu, umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza sala yangu. Uisikilize sala.
Kuisikiliza sala yangu, umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza sala